Licha ya serikali kutoa tamko la kuifunga shule ya Mtakatifu Peter baada ya kutokea kwa tukio la moto, uongozi wa shule hiyo umedai shule haijafungwa na kwamba wanafunzi wanaendelea na masomo, huku swala la tukio la moto likiendelea kufanyiwa uchunguzi wa kina. Mwanahabari wetu Pendo Salu ana taarifa zaidi.
Channel 10 imefika tena katika eneo la shule ya sekondari ya Mtakatifu Peter na kujionea madhara yaliyotokana na ajali ya moto iliyotokea shuleni hapo, hali iliyopelekea mkuu wa wilaya ya Tabora Suleiman Kumchaya kutoa agizo la kuifunga shule hiyo. Lakini cha kushangaza zaidi, wanafunzi wameonekana wakiwa bado katika eneo la shule na wengine wakiwa njiani kuelekea majumbani na wazazi wao, hali ambayo imezua maswali mengi, hivyo kulazimika kutafuta uongozi wa shule.
Mkuu wa wilaya vile vile aliweza kufika hapa akazungumza na mkuu wa shule pamoja na meneja na akatoa agizo au tamko kwamba shule imefungwa. Katika kujitahidi kutekeleza, kukaja ujumbe kutoka kwa mkuu wa wilaya, shule iendelee. Katika kuendelea kwa shule, wale ambao walikuwa bweni na mazingira yao ni hapa manispaa warudi nyumbani waweze kuhudhuria masomo kama day scholars.
Ajali ya moto iliyotokea shuleni hapo imewaweka wazazi na wanafunzi katika wakati mgumu kutokana na kuwepo kwa mfululizo wa matukio kama haya na kwamba tukio hili ni la tatu kutokea.
Tamko la jana lilitamkwa, lakini baadaye lilitenguliwa kwamba watoto waendelee na nini na masomo.
Kiasi yani tumeathiriwa kwa kiasi kikubwa, sababu vitu vyote vimeungua na jana tulivyobakia ni ndio vile vile tulivyobakia na nguo basi na madaftari.
Katika hatua nyingine, kikosi cha zimamoto na uokoaji mkoani Tabora kimeomba serikali kuboresha miundombinu kufuatia gari hilo kuzama katika eneo la shule ya Mtakatifu Peter.
Tabora ni shida sana miundombinu, si maeneo haya tu, hata barabarani huko utapata shida sana, kwa sababu unakuta sehemu nyingine unakwenda ni eneo chepechepe, hauwezi kufika.
Nikiripoti kutoka Tabora, mimi ni Pendo Salu wa Channel 10.